Alikuwa na huyu, ndio maana yake, sio kama Mungu anasema waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati lula wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasulahu. Hizo wao unazisikia hizo? Maana yake bakini wapi? Majumbani. Msitoke hata kidogo, mmependeza kama itabidi mtoke. Huko huko majumbani mnakobaki mfanye nini? Mswali. Huko huko mfanye nini? Mtoe zaka. Huko huko mumtii Mungu na mtume. Na sehemu nyingine akasema kabisa wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma, ay imalna. Na masahaba wote na wafasiri wote wamekubaliana hilo. Hii wadhkurna ma yutla fi buyutikunna ay fa'alna, myafanye yote yanayosoma katika Qur'ani na kwenye maagizo ya Bwana Mtume, myafanyie wapi? Fi buyutikunna, katika majumba yenu. Mungu akatoa sababu kwa nini ninatoa maagizo namna hii makali kwa nyumba ya Bwana Mtume. Innama yuridula liyudhhiba ankum rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira. Mungu kakusudia watu wa nyumba hii akuondoleeni uchafu wa kila namna na akusafisheni muwe safi kweli kweli. Hivi uchafu ambao wanawake wa Mtume kuuondolewa ilibidi wabaki nyumbani, wako tu sisi watauondolewa kwa kutoka nje? Tusione aibu, mnaona aibu, jibuni. Uchafu ambao ili uwaondoke wanawake wa Mtume ilibidi wabaki ndani na kuswali huko, wakwetu sisi utawaondoka kwa kutoka nje? Maana vinginevyo tunawatukana wake wa Bwana Mtume. Na ukitaka ujue hii aya ikimaanisha nini, tumwangalie Bibi Sauda. Bibi Sauda mke wa Bwana Mtume, baada nuzuli hadhihi alaya fa amarati, alitoa amri, fabuniyat laha, akajengewa baitun fi hujratiha, nyumba katika chumba chake cha kulala, pakajengwa nyumba nyingine Bibi Aisha. Fakanat taabudullaha fiha, Bibi Sauda akawa anafanya ibada zake. Baada ya kushuka hii aya, bibi alitoa amri, Bibi Sauda akajengewa kijumba sawa, fi ashaddi makani baitiha dhulma, wanasema hivyo bwana kwenye kitabu, fi ashaddi makani baitiha dhulma, mahala ambapo kwa nyumbani kwake Bibi Sauda palikuwa na giza kuliko pote, akamlisha hapo gizani hapo, ajengewe kijumba ndani ya nyumba yake hapo. Fakanat taabudullaha fiha ila an faraqati dunya, akaamua ataabudu humo. Siku ya kuona jua Bibi Sauda ni siku jeneza lake linatoka nje, mke wa Bwana Mtume. Baada ya kushuka aya hii, kwa kauli ya masahaba wote wanasema alitoa amri mara moja, akajengewa kichumba ndani ya nyumba yake, akakaa humo akisali usiku kucha, mchana kutwa anakulia. Siku alipoona mwanga wa jua mama huyu, ni siku jeneza imetoka, anakwenda kaburini kuzikwa. Kama mke wa Mtume kaielewa hivyo aya ya Qur'ani, jamani, hivyo sisi tuna tafsiri gani nzuri kuliko ni ya Mtume na maswahaba wake? Maana huyu sio tu mke wa Mtume, ni swahaba huyu. Sawa, kama alimuelewa Mtume hivyo, sisi tunajifanya tuna elimu yetu na tunaelewa vingine. Mtu anasimama mahala, nendeni shuka msikitini mkapashe jamaa. Nani kakupa hii uwezo? Umepata wapi power? Kwa tuangalieni hili jambo kicha Mungu, hili jambo halifai. Na msije mkasema tunajibu haya masala ya kitasawuf, tunajibu masala ya kimsingi nafsu likitabu wa sunna. Ni kwa mujibu wa Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume mwenyewe. Sawa? Kwa hiyo yule anahitaji inshallah ataniambia, nitamtolea kitabu nitampa, halafu mtaangalia wenyewe. Sawa jamani? Inshallah nafikiri hiyo inatosha. Au vipi? Haya, ingine. Swala ya Nabii tena. Tunazungumza kwa mujibu wa Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuitolee sharhi hapa muelewe. Ya sita. Wa minan nas man yashtari, wa minan nas man yashtari lahwa alhadith liyudilla an sabilillahi bighairi ilm. Sawa. Wabashiruhum biadhabin alim. Sawa. Wa idha tutla alayhi nini?
Ayat wayatakhidhaha huzwa.
Wayattakhidhaha huzwa. Sawa. Aya za Mwenyezi Mungu sikumbuki vizuri, mtafuteni msahafu. Kama mkipata sura Luqman tafuteni aya 6, maana kusoma Qur'ani inatakiwa isome vizuri. Lakini tafsiri ya aya hiyo, Mwenyezi Mungu anasema katika watu wako ambao wananunua mazungumzo ya upotofu. Sikiliza vizuri ninavyosema, afu baadaye uje unieleze ninamaanisha nini na Mungu alikuwa akikusudia nini kutaja hayo mazungumzo ya upotofu. Wa minan nasi man yashtari lahwal hadithi, katika watu wapo wanaonunua mazungumzo ya upuzi, liyudhilla an sabilillah, ili awapoteze watu Na njia ya Mwenyezi Mungu bighairi ilmi, bila ya kuwa na elimu kwamba hivyo anavyofanya ni kosa kubwa. Wayattakhidhaha huzwa, na halafu anaifanya hiyo njia ya Mwenyezi Mungu kama ni kitu cha mzaha mzaha sana hivi. Fabashiru biadhabin alim, watu watakaofanya hivyo wape habari kwamba watapata adhabu kali sana. Kilichotajwa hapo ni mazungumzo ya sawa ya upuzi. Mazungumzo ya upuzi ni nini? Tuwasikilize masahaba wenyewe. Manake nilisema mfasiri mzuri wa Qur'an ni Bwana Mtume, wanafunzi wazuri wa kitabu cha Mungu ni nani? Maswahaba. Msikilize Sayyidina Qatada, msikilize Sayyidina Amir al-Khazraji, msikilize Sayyidina nani huyu? Sayyidina Ibn Mas'udi. Sawa, wanasemaje? Aya hii moja, aya hii moja. Maana sababu ya hii aya ni kuwa kuna mtu mmoja alikuwa akisafiri mbali sana na kusanya magazeti, sawa, yenye habari za kuchekesha chekesha kama Sani hivi. Sisi tuna Sani sasa hivi, tuna Shabaha, sijui tuna Bongo, magazeti ya kuchekesha chekesha. Anakuja nayo wapi? Maka na Madina. Lakini sana kituo kikubwa akaweka wapi? Madina. Hugawa watu yale magazeti na kuwasimulia habari za zamani sana za kuchekesha za Waajemi, ili awafanye watu wasijishughulishe kumsikiliza Bwana Mtume. Mwenyezi Mungu akaleta hii aya kwa sababu ya huyo bwana, kwamba huyu bwana apewe habari kwamba atapata adhabu kali, lakini na watu wote watakaofungamana na huyu bwana watapata nini? Adhabu kali. Sayyidina Qatada anasema kwa aya hii ilipokwisha kushuka aya hii, Sayyidina Qatada anasema aya hii baada ya kushuka Mtume alituambia sio tu mazungumzo ya upuzi, ni pamoja na madufu. Kwenye hiyo aya Sayyidina Qatada na Sayyidina Amri na Sayyidina maswahaba karibu wanne watano, lakini nakumbuka hawa wawili, sawa, wote wanasema sio tu mazungumzo peke yake ya upuzi. Mtume alisema kwa aya hii ndipo pameharamishwa vyombo vyote vya lahau, na ili uamini kwamba ni kweli kwa aya hiyo ndio vyombo vyote vya lahau vimeharamishwa hapo, nitafutie aya yoyote kuacha hiyo ambayo inaharamisha ngoma kwenye Qur'ani. Kuacha hiyo aya, hupati aya nyingine hata moja inayoharamisha ngoma, iwe ngoma ya kawaida msondo, iwe gitaa, iwe zumari, iwe gambus, iwe sijui taarabu, iwe nini. Aya inayotumika kwenye Qur'ani kuharamisha vitu vyote vya kipuzi ni hiyo moja. Imekusanya kila kitu: ngoma, dufu, msondo, mdundiko. Sawa bwana. Na hili neno dufu labda tungelifasiri hili, maana naona tuna tatizo hapa tuliokuwa nalo la kilugha. Tatizo mara nyingi tunapopata sisi Waswahili, shida yetu tunakuwa na matatizo ya nini? Ya kilugha ndio yanayotusumbua. Neno dufu ni nini? Hata mtu anayosema hilo neno dufu, babu, unajua ukisema dufu unamaanisha nini? Hiyo dufu. Dufu manake ni
Ile kupata tafsiri yake ndicho sababu nzima ni
Sasa hilo neno dufu neno la Kiarabu, kwa Kiswahili ni ngoma. Hivyo lilivyo unaposikia dufu, sawa? Hilo ni Kiarabu hicho. Ukiambiwa tafsiri dufu maana yake nini? Ngoma. Na wenyewe wameweka sherehe ndefu pale kwenye kitabu. Ikataja dufu, akataja na dafafu. Sawa? Yule anayolipiga ile dufu anaitwa dafafu. Sasa dufu ikaitwa ni ngoma, dafaf aidharibu dufu, mwenye kupiga ngoma. Sawa?
maana hapo
Maana yake
mimi kitu ninachokataa kutia kwamba ni ngoma. Nilisikia wanaambia kwamba alipokuwa akihama Mtume kutoka Maka kwenda Madina alikuta wanampigia dufu.
Kapigiwa. Asante sana.
Sasa dufu na ngoma, angesema alikuta wanampigia ngoma, maana wanasema
wayadhribuhu dufuhinna
Waliadhribu?
alikuta wanampigia dufu, anaimba twala albadru alaina,
dufuhinna.
Sawa sawa sawa.
kwamba alikuwa anampigia ngoma, ndio sababu
Ni vizuri. Sasa swali zuri la kujiuliza, huyo Muislamu aliyokuwepo Madina ambaye ndo alikuwa akimpigia mtume kwa sababu dini alikuwa nani? Kwa sababu mtume ndio huyu umesema anakwenda, sio? Ina maana kule mwalimu wa dini hayuko, huyu ndio katoka rasmi anakwenda kufundisha, si ndio? Kwa hiyo wale waliokuwa mashehe hata ikawa dini kumpigia kina nani kule?